Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Yes. Bunge Prime.
Na mimi venye mnaniona hapa, mimi ndio Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, na Ruto ni amen. Mimi nikiingia hapa, kuna kitu nataka kuongelea, hii mambo ya Wanga na huyu James Pombe Orengo.
Orengo.
Mimi nataka kusema hivi, Nuru ametusi nani hapa? Yes, watu ni nini? Mimi sijatusiana, mimi nimeita tu James Pombe Orengo.
Yes. Hata kuna Magufuli alikuwa anaitwa Pombe.
Kwa hivyo mimi nataka kuaddress James Pombe Orengo ya kwamba James Pombe Orengo, mimi kitu kinanifurahisha na Orengo ni kitu moja, wenye wanasupport Orengo ama mabloggers wake si wapiga kura wake. Hiyo ndio inanifurahisha. Mimi natoka Siaya County, Gem Constituency, Yala Township Ward. Mimi napiga nini? Napiga kura Sagam Primary School, mahali Oria TV amesomea. Hapo ndio napiga kura. Lakini wakati alikuwa anasomea bado alikuwa anasoma chini ya miti. Nataka kusema hivi, Kennedy Songa Songa, huyu mwenye anatusi Gladys Wanga ni wa North Kamkago Ward, Uriri. Huyu nani Nuru Okanga, Horera Ward, huko si Malinya, huko mahali ng'ombe zinapigana.
Uganda.
Ukiangalia huyu nani, huyu Kidero, Suba North, huko Suba, huko Kuria.
Yes. Yesu Yesu lawyer.
Wase.
Ukiangalia Yesu Lawyer,
Yes.
Wewe oda wewe.
wewe ngoja. Mimi nasema wewe unarekebisha nini? Nani? Umebeba bagi na ugali kwa mgongo na Mr. Speaker, Mr.
Ni mbaya.
Speaker, Yesu Lawyer anatoka nini huko Butongwe.
Yes.
Butongwe huko Waloya. Hawana kura ya Orengo. Mimi mwenye naongea hapa, mtu wa Wanda mwenye nimekubali atusi asupport Orengo ni mtu mmoja, Oria TB peke yake. Kwa sababu wote tunapiga naye kura kwa polling station moja. Although ID yake ilipotea.
Oh, na Kagure, Kagure, Kagure una support.
ID yake ilipotea.
Kagure na unapiga kura Siaya.
Kagure ako na chama inaitwa KPP.
Na Mbosuko
Ako na chama anaweza simama nayo Siaya. Wewe umejua hujasoma.
Siaya gani? Wewe umesoma.
Lakini order, order, order.
Wewe umesoma. Ulishikwa ukiwa class
Order nani? Nikiongea yes.
Ken, Ken.
1.
Ken, Ken, Ken.
Order, order nani? Mimi mambo ya Yesu Lawyer sitaki kubishana na yeye.
Nimetoka na unaniita kwa nini?
Yes.
Umejua mtu akiwa hana meno sita ina affect nini?
Yes. Ni mbaya.
Kwa hivyo huyo hata kubishana, huyo ni disable.
Yes. Yes.
Wewe hauna nywele.
Wewe ni disable.
So Yesu lona yawa. Hey.
Mimi nataka kusema hivi, Orengo
Yesu lona.
Niko nje na unaniitia nini?
nani, oya oya, nani unatema mate kwa mgongo ya huo madamu,
Wala wewe. Toa kofia. Toa kofia.
unatema mate hapa.
Adhi tieko
James Aggrey Orengo
Usechuli pesa.
nani, oya Yesu Lawyer, nyithindi bro neno video ni bro kudo wi watoto wako wataona hizi vitu nasema ndio hakuna.
Yesu, Yesu.
Wewe una watoto.
James Aggrey Orengo
Wewe una watoto.
Bwana wewe si ulishaongea bana, usilete ujinga
aina gani?
Na mbona ananiita mimi?
hapa.
Sawa sawa.
Sasa utulie.
Nani oya?
Wacha kuweka vitu
Sergeant, Sergeant.
Sergeant.
kwa roho hii ni
Oya nani? Ambieni Orengo achukue watu wake arudie shule. Mtu kama huyu ndiye anablock Orengo mwenye hajui kuandika jina yake.
Wale waguzi wako wapi leo?
Mimi nataka kusema hivi. James Aggrey Orengo. Bana nani?
oda bwana.
Iko koko kati ngine hii mimi.
Pia mimi nataka kuongea, mnyamaze.
Bana Yesu Lawyer. Kiwa huo bwana. Ngeni kinyo kini huo kai.
Order.
Kinya botagi mnakaki taga ni kwa huo. Haya. James Aggrey Orengo. Sisi tunajua unachukia mama Wajaluo. Na ndio kwa maana kati yao wasichana Wajaluo wote wenye wana mafurumbanya au kuona mmoja, kitu ya kwanza hajui kukatiana.
Meru. Yes. Wakaoa Meru. Wacha, wacha
Hawezi deal na Jaluo. Ndio kwa maana ameenda huko kwa wasichana wenye wanakaa kama Boloyeng.
Meru.
Ndio kwa maana anatusi wangu. Sisi tunataka kuambia Orengo, wachana na wasichana wa Jaluo, wachana na Gladys Wanga.
Ameshatuma pesa.
Wachana na Gladys Wanga, huyo ni gavana mwenye amefanya kazi na huyo mtu nani oya.
Ukidhi wuoyo.
Bana, fanyeni hivi speak. Pea Yesu Lawyer amalize nitaongea.
Ashaongea.
Kama cheki
Ashaongea, ni
Washaongea bwana.
Huyu ndiye next.
kusumbua tu.
Spika mpatie ongee.
Wewe ndio unamtaja.
Mia tiek ni Ken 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 Ken.
bana manga madundo timre nani?
Mia.
Haungeita jina yake.
Wewe ndio unataja jina yake.
Ken
Wewe ndio unataja jina yake.
Eh.
Munyamaze, hii kuongea hapa si rahisi bwana.
Yeye ndiye
Eh?
Time mara ngo an kuro kadhiye. Dhiuru, siendi mimi. Siendi. Oh, asanteni sana.
Anza tena.
Bana iko ko mia mia ng'ato mak na gini ko kiduogo.
Ah, ma to gimi koko.
Oh, asanteni sana. Bana idwa wuoyo amina fa.
Ng'ani wacho no kadwari tata koro wanta walara ang'o mokadwari.
Apenje ni idwa wuoyo. Idwa wuoyo amina fa.
Ah, tieki.
Nyinyi mnasumbua
Karo kilinga wuo bwana.
Ana wacho ni chaki.
Bwana, si mnyamaze,
En emoke.
Mimi nanyamaza zangu.
pia mimi naumwa na nimetulia, watu watulie bwana.
Simiyu ameniongelea, kwani sijaongea? Siasa ni bwana, mnakuwa siasa mnaweka kwa roba. Hii ni mtu anapiga content yake.
Hii ni siasa.
Oh, asanteni sana. Kidero Jasuba umeongea vizuri. Asanteni sana lakini shida yako kwa one time. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Kwa hii mambo ya mafuta hii ati mafuta imepanda. My friend, William Samoei Ruto, mnajua hii si shida sio ya Kenya. Hii ni shida ya dunia mzima.
US, Iran.
Lakini shida, mtu nimesikia na blame hapo Kikuyu ati mkubwa ya sijui watu wa magari ati aliwachilia maandamano ati magari zirudi. Wao walikuwa wanataka fanya aje?
We do all that.
Shida sio hiyo. Hao watu walienda kwa TV kuangalia wenye waliuliwa kwa maandamano, wakapata ni Mwangi, sijui Njoroge, sijui Kamau, ndio wakatoa hiyo maandamano juu walikuwa wanajua watoto wao ndio wataumia.
Njoroge, Kamau,
Ingekuwa ni Ochieng Odhiambo Wafula, maandamano bado ingekuwa inaendelea.
Musyoka.
Musyoka naye hawezi kuwa kwa maandamano. Yeye anaenda maandamano Mlolongo, akisikia risasi anarudi kwao. Mimi nataka kusema hivi, it is high time sisi pia kama Wajaluo, mimi nashukuru Wajaluo sana kutoenda maandamano. Sisi sasa hii hakuna kitu tunaenda kufanya kwa maandamano. Hii kitu yenye wanaita shida sasa hii Wakikuyu wanaita ati Ruto shida. Sisi huyu Ruto tu kumpigia kura. Sisi ndio tulifukuza huyu Ruto na mawe. Sisi ndio tukavalia Ruto sufuria.
Yes.
All of a sudden watu wakaimba hapa tuwakora tene. Watu wakaimba hapa tuwakora tena. Wakasema si uchawi ni maombi. Alafu sasa hii wanasema ati Wajaluo hawakuenda maandamano. Mlikuwa mnataka tuende maandamano tutoe Yesu. Mnataka tukosane na Mungu. Tuende tutoe Yesu. Si mliita Ruto Yesu. Sasa mnatuambia tuende maandamano tutoe Yesu. Mimi nataka kusema hii, maadui yetu ni watu wa Mlima Kenya. Hao ndio maadui yetu. Na haiwezi kuwa hii Kenya ati kwa matanga yetu wanakula, wanakuja kula kidheri, wanakuja na sahani ya kula kidheri. Kwa matanga yao wanataka tulie. Hata hiyo matanga yenu tunakuja kula mkimo. Kwa hivyo huyo Ruto mwenye mtaki, huyo ndio tunawarudishia, tunaleta na mawe. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia, Mr. Speaker. Umejua ni kwa nini huwa naongea kwa uchungu? Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya tumekoloniziwa indirect na hao watu wa Mlima Kenya. Ati watu wakikufa kwa maandamano, Ruto akisema wewe uko na pesa na unalala na kinyasa na unaamka naye. Hii Kenya Wakijaluo na Waluo wakienda maandamano wauliwe.
Haunanga topic ingine.
Wami my brother.